Naitwa Fatuma Kasara, mwenyekiti wa Jukwaa la Walimu Wazalendo Wilaya ya Ilala. Taarifa ya Jukwaa la Walimu Wazalendo Ilala kwa waandishi wa habari juu ya kumshukuru, kumpongeza na kumtia moyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mafanikio yanayoonekana yaliyopatikana kwenye sekta mbalimbali katika kipindi cha muda mfupi cha uongozi tangu alipoingia madarakani. Mbele yenu ni Walimu Wazalendo Ilala, ambapo mimi ni mwenyekiti wa jukwaa hili. Pongezi. Ndugu wanahabari, Jukwaa la Walimu Wazalendo Ilala tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuandika historia kwa mara ya pili. Ndani ya siku 100 zilizopita amefanikiwa kujenga madarasa 8,000 ya kisasa yenye thamani zake yaliyogharimu shilingi bilioni 160 na kuendelea kuandika historia ya kuingiza wanafunzi 400,000 Januari 2023 kwa wakati mmoja, ambapo kwa sasa ni ndani ya miaka miwili tumepata madarasa 23,000 Tanzania nzima yaliyoingiza wanafunzi milioni 1 kwa wakati mmoja. Nasi Ilala tumefanikiwa kupata madarasa 310 yaliyogharimu bilioni 6 na milioni 200. Madarasa haya yameendelea kuandika historia ya kuingiza wanafunzi 31,825 shuleni mwezi Januari 2023 kwa wakati mmoja. Jambo hili linaendelea kuwasaidia sana watoto ambao siku za nyuma walikuwa wakiingia kwa awamu mbili, ambapo wengi walikuwa wakishindwa kujiunga na masomo ya sekondari na kuzoea maisha ya mtaani. Hivyo jambo hili linawafanya watoto wote waingie kwa awamu moja, hivyo kupelekea watoto wote waliomaliza darasa la 7 kuwa na uhakika wa kuendelea na masomo ya sekondari. Hili ni jambo kubwa sana kwa ustawi wa elimu wa nchi yetu kwa kurahisisha upatikanaji wa elimu katika mazingira bora na ya kisasa. Na ni jambo la kihistoria kwa nchi yetu ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameiweka. Hongera sana mama yetu kipenzi. Ndugu wanahabari, pongezi za pili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuacha alama na historia kwa nchi yetu kwa serikali yake kuamua kutoa elimu bila malipo hadi kidato cha 6. Jambo hili limekwenda kumgusa moja kwa moja mwananchi wa hali ya chini aliyekuwa akihangaika kutafuta ada na mahitaji ya mtoto, ambapo wengine walishindwa kumudu. Jambo hili linakwenda kuweka uhakika wa vijana kupata elimu hadi kidato cha 6. Hakika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi walimu wazalendo Ilala tumeona bora tuseme na kukupa pongezi ungali ukiwa hai, mwenye nguvu na unasikia. Ndugu wanahabari, pongezi za tatu, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa namna anavyoendeleza miradi ya kimkakati kwa kasi kubwa na hivyo kubakisha asilimia chache kumalizia miradi hiyo. Shukrani. Jukwaa linatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona thamani ya elimu kwa walimu kwa kutupatia vishikwambi 300,000 kwa walimu wote Tanzania. Nasi Ilala tumepata vishikwambi 5,087 kwa walimu wote wa msingi na sekondari jiji la Ilala, ambavyo vitatusaidia katika ufundishaji na ujifunzaji ili kukuza taaluma shuleni. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, angeweza kuruhusu vishikwambi hivi kutumika sekta nyingine au mahali pengine popote, lakini kwa upendo wake na thamani yetu kwake ameona bora vishikwambi hivi vitumike kwenye kada ya elimu, kwani elimu ya sasa tunahitaji kwenda kidijitali ili kwenda na wakati. Ndugu wanahabari, vishikwambi hivi vina umuhimu ufuatao. Vishikwambi hivi vitatusaidia katika kupata matini mbalimbali za elimu na kukuza uweledi wa somo husika kwa kila mwalimu katika kuboresha mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji ili kuinua ubora wa elimu nchini. Namba 2, vishikwambi hivi vitatusaidia kutunza nukuu za masomo, matokeo ya mitihani mbalimbali. Pia vitatusaidia kuhamasisha matumizi ya teknolojia.
Namba tatu, taarifa zetu za kiutumishi siku hizi zipo kwenye mfumo wa kielektroniki. Hivyo vishikwambi hivi vitarahisisha sana upatikanaji na utunzaji wa taarifa hizo kwa ufanisi. Umuhimu wa nne, vishikwambi vitasaidia kupunguza gharama ya matumizi ya karatasi katika kada yetu ya elimu. Kwa hiyo, kutokana na umuhimu wa vishikwambi, tunasema asante sana mama. Umetuheshimisha kiasi cha kutosha. Mungu akubariki na akulinde, tuendelee kufurahia matunda ya uongozi wako. Tunatoa wito kwa walimu wenzetu wote wazalendo. Tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Hii itatusaidia kufanya kazi zetu kwa maslahi ya taifa badala ya mtu au kikundi cha watu. Sasa hivi jamii yetu imegubikwa na mmomonyoko wa maadili. Kwa kuzingatia kwamba sisi ndio tunaandaa taifa la leo na kesho, tunatoa wito kwenu ili kuweza kupunguza na kumaliza kabisa tatizo hili, tuanzishe clubs za uzalendo mashuleni. Kupitia klabu hizo watoto watafundishwa maadili, uraia, uzalendo na utaifa na kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya jamii inayowazunguka na nchi yetu. Jambo hili likiendelezwa nchi nzima, tuna uhakika litakuwa na tija sana kwa jamii yetu na taifa letu. Pia tunatoa wito kwa Watanzania wenzetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu anayoyafanya si kwa faida yake binafsi, bali ni kwa faida ya Watanzania wote. Tulinde na tudumishe amani, umoja na mshikamano. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, tunajua wapo wachache wasioitakia mema nchi yetu kwa makusudi kabisa. Wamedhamiria kukukwamisha kwa kujaribu kukukatisha tamaa. Sisi walimu wazalendo Ilala tunakutia moyo kwamba hata wakati wa mitume wapo waliotaka kuikwamisha kazi ya mitume waliopewa na Mungu, lakini wameshindwa kwa sababu kazi zao zilikuwa ni za haki njema ambazo zinatija kwa manufaa ya jamii zao. Hata hivyo, wewe mama yetu, kazi zako ni njema na zinatija kwa jamii ya Watanzania. Tuna uhakika kwa uwezo wa Mungu watashindwa, hivyo tunakuomba usonge mbele, sisi tuko nyuma yako tukikuunga mkono. Waswahili husema mti wenye matunda hupigwa mawe. Sisi Jukwaa la Walimu Wazalendo Ilala tunasimama kwenye kauli mbiu yetu inayosema nasimama na mama. Hii inamaanisha tutailinda nchi yetu, tutamlinda rais wetu pamoja na serikali. Hatutakuwa tayari kuona mzalendo namba moja anakwamishwa, anatukanwa au anadhihakiwa.
Kwa jina naitwa Mwalimu Haji, huyu ni mwalimu wa sekondari katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli napenda sana kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyojitahidi kujenga majengo hasa upande wa madarasa. Nakumbuka siku za nyuma watoto walikuwa wengi, walikuwa wanaingia kwa awamu, na wakati mwingine kama hawaingii kwa awamu, basi wanapoingia darasani walikuwa ni wengi sana. Inafikia stage darasa linabeba wanafunzi mpaka 100 na kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana kwa mwalimu anapokuwa anafundisha, katu anatakiwa amfuate mtoto baada ya mwingine kuangalia ile kazi anaifanya. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba uwiano ni mzuri. At least unaweza kukuta darasa lina wanafunzi 50 badala ya 100. Kwa hiyo hata zile dakika 80 kama mwalimu unapopewa, una uwezo kutumia dakika 30 kufundisha, dakika 50 kupitia mwanafunzi mmoja hadi mwingine, kuangalia jinsi gani huyu mtoto labda amekuelewa. Kwa hiyo ni kiasi cha kusema kwamba kwa awamu hii tunavyoendelea na mpaka tunapoelekea, itafikia stage kuna baadhi ya shule zitakosa madarasa, yatakosa hata wanafunzi, maana madarasa ni mengi sana.
Naitwa Mwalimu Mariam Sozigwa kutoka Ilala Jiji. Swala la ukatili ni pana na kama ambavyo limeongelewa, lakini kama sisi walimu wazalendo, moja ya malengo yetu ni uanzishaji wa club za kizalendo, ambazo kwenye club za kizalendo ndani yake kuna ufundishaji wa maadili. Maadili sasa hivi yamekwisha, hivyo club hizo zinaweza zikarudisha maadili hayo, kwa sababu walimu wazalendo tunaona, na kama ambavyo tuliambiwa kwamba au tunajua kwamba sisi ndio tunaokaa na watoto, tunaona yanayotokea pale. Hivyo hii klabu itaenda kutatua kama si sana basi kumaliza, kwa sababu tutakuwa kwenye swala zima la maadili.
Naitwa Mwalimu Idi Kalega, ni mwalimu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kuhusiana na masuala ya ukatili, Kama alivyozungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala hili limekuwa ni tatizo. Hivyo basi, Mheshimiwa Rais alikemea swala hili na kuhakikisha kuwa viongozi na kuanzia mashule kuundwa mabaraza ya watoto ambayo yataweza kupelekea kupambana kwa ajili ya kuondoa hili tatizo la ukatili, hasa kwa kushirikiana pamoja na wazazi, kwani ukatili umekuwa ni tishio na unavyoonekana umeanza ndani ya nyumba, na watendaji wakubwa ni watu ambao wanakuwa ni karibu na watoto, ambao hii sasa inapelekea hata mtoto katika makuzi yake kielimu anakuwa anaathirika zaidi na hivyo kukosa mwelekeo wake wa baadaye.
Mwalimu Daha Betha Joseph ni mwenyekiti wa Jukwaa la Walimu Wazalendo wilaya ya Temeke, na basi tumepata mwaliko kwa wenzetu majirani zetu wa Ilala ambao wameandaa ili tukio la leo la kuja kuzungumza na waandishi wa habari, na tunampongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo mkubwa ambao ametuonyesha. Kwanza kitendo hiki cha kutupa hivi vishikwambi kimetuongezea kujiamini, kitamfanya mwalimu ajiamini zaidi. Lakini sio hiyo tu, itatufanya tuone tunathaminiwa na serikali yetu ya Tanzania. Lakini si hilo tu, tumeingia moja kwa moja sasa, tumekamilisha ule ushindani wa sayansi na teknolojia, mawasiliano, sayansi ya mawasiliano na teknolojia duniani, TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano duniani, sasa tunaendana nayo kwa kasi.